Ni taifa moja la Tanzania, na kama waasisi wetu walivyotuunganisha na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha umoja, amani na utulivu wetu, basi na sisi tunapaswa kufanya hivyo hivyo kwa faida yetu na kwa faida ya vizazi vyetu. Na niwaambie tu, taifa la Tanzania limebarikiwa sana. Tuna kila rasilimali ambayo inapatikana hapa duniani. Katika umoja wetu, watu hawezi kuja kuchukua na kupora rasilimali tulizo nazo. Lakini tukigawanyika, wanapata mwanya wa kuingia na kuchukua vyote tulivyo navyo, na mwisho wa siku tunawatengenezea watoto wetu mazingira magumu ya kuishi. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, tusikubali kwa namna yoyote kugawanywa. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee tunaongozwa na tamaduni moja, desturi moja na mila zinazofanana. Ndugu zangu, katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru, tunayo sababu sana ya kuwashukuru viongozi wa dini. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawaombeni muendelee kutusaidia, kwa sababu kukichafuka hata kule misikitini na kanisani mambo yanachafuka vile vile. Lakini tunatambua mchango wenu mkubwa mlioufanya katika taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, tunaposherehekea miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania, lazima tukubali na tujifunze kwamba kuna vitu tumefanya, kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika, huduma za jamii zimeimarika. Wakati tunaingia kwenye muungano, idadi ya shule za sekondari zilikuwa ni chache sana. Unaweza ukakuta mkoa mzima wanafaulu watu 10 tu kwenda sekondari. Lakini sasa tuna maelfu ya shule za sekondari na msingi. Haya maendeleo si haba, na maendeleo haya yamepatikana ndani ya muungano. Mtandao wa hospitali umeenea nchi nzima, kuanzia kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata, wilaya mpaka kule juu. Lakini tunashuhudia utoaji bora wa huduma, tena huduma za kisasa katika upande wa afya. Hata mtandao wa barabara, mtakubaliana na mimi, wakati wa uhuru au kabla ya uhuru tulikuwa na barabara chache za lami, lakini sasa hivi tukiangalia mtandao wa barabara za lami ni nchi nzima. Hoteli zetu ziligeuka zikawa magofu. Leo hii tunashuhudia utitiri wa watalii, tunashuhudia utitiri wa mikutano ya kimataifa, lakini kama haitoshi, tunashuhudia tena tunaongezewa vitu, tumeletewa uwanja wa AFCON, lakini barabara zetu zinaimarika na huduma za kijamii, mama anatuletea fedha za kutosha kuliko hata watu wengine. Tunayo kazi moja tu ya kufanya, kumuunga mkono rais wetu kwa mambo mema anayotufanyia.
Naitwa Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya Monduli. Tumepanda miti, lakini pia tumeshiriki katika mazoezi ya kuhakikisha kwamba bwawa letu ambalo lilikuwa limechukuliwa na maji, tunapanda miti ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Tumezindua jengo zuri sana la NGO ambalo kwa kweli linasaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wa Monduli wanapata maendeleo, lakini pia kusaidia kina mama. Na tumewaeleza kwamba hata maendeleo ambayo mnayaona haya ni kutokana na umoja wa taifa letu.
Na naomba niwakumbushe kwamba maadhimisho ya miaka 60 yanaenda kwa kauli mbiu inayosema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa tuendelee kuimarika, tuendelee kushikamana kwa maendeleo ya taifa letu.
Siasa zenye tija, siasa zenye hoja, siasa zenye sera.
Huu ni msingi mkubwa wa kutunza amani. Tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera. Hii itatusaidia sana kuimarisha na kudumisha muungano wetu, kwa sababu mfumo wa vyama vingi umekuja katika taifa hili kwa sababu ya kushindanisha sera, kwa maana ya kwamba maendeleo lazima yawe na ushindani ili tuweze kukua kiuchumi. Muungano wetu huu umeunganisha Zanzibar na Tanganyika kuwa muungano. Toka muungano huu tumeweza kuwezesha amani na utulivu, lakini vile vile tumeweza kuwezesha mipaka yetu kuwa huru. Serikali yetu imelinda mipaka yetu, ulinzi na usalama. Lakini vile vile tumeona soko huru la kibiashara. Soko huru la kibiashara limeweza kuwa katika misingi bora na imewezesha katika mazingira mazuri. Lakini vile vile tumeweza kuona kwamba leo katika kuadhimisha sikukuu hii ya muungano wameanza na kupanda mti katika mkoa wetu wa Arusha.
Kwa ajili ya muungano wetu. Waasisi wetu walifanya kazi kubwa sana kipindi cha kwanza mpaka kuweza kuunganisha nchi mbili na kuwa nchi moja. Na mpaka leo tunakwenda pamoja na kuwa na kero nyingi, lakini sasa hivi kero zile zimebaki kero 4 tu. Kwa hivyo ni namna gani inaonekana kwamba uimarishaji wa muungano unaendelea kuwa salama. Lakini pili, tuchukue nafasi hii kuhakikisha bado tunaendelea kuwaasa wanasiasa kwamba waendelee kuwa waadilifu wazuri, waendelee kuimarisha umoja huu, ushirikiano huu, angalau Utanzania wetu uzidi kuimarika.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.